Wa waandishi wa habari wasio na mipaka umesema kwamba hatari dhidi ya waandishi wa habari inaendelea kuongezeka wakati dunia inaadhimisha siku ya kimataifa ya kumaliza dhuluma na uhalifu dhidi ya waandishi wa habari hii leo. Katibu mkuu wa muungano wa waandishi wa habari wasio na mipaka Christophe Deloire ametaja vitendo vya kuwazuilia waandishi wa habari, mauaji yanayotekelezwa na makundi ya uhalifu na mauaji yanayopangwa na serikali kuwa baadhi ya hatari waliomo waandishi wa habari kote duniani. Waandishi wa habari wanaadhimisha siku ya kupinga uhalifu dhidi yao ikiwa ni mwezi mmoja tangu kuuliwa kwa mwandishi wa gazeti la Washington Post Jamal Khashoggi, raia wa Saudi Arabia, kwenye ubalozi mdogo wa Saudi Arabia mjini Istanbul Oktoba 2. Wakati huo huo, taa zimezimwa kwenye jumba kubwa la Eiffel Alhamisi usiku kwa muda wa dakika moja kwa heshima ya waandishi wa habari ambao wameuawa katika sehemu mbalimbali za dunia, wakati waandishi wanaadhimisha siku ya kimataifa dhidi ya dhuluma na uhalifu dhidi ya waandishi wa habari. Waandishi katika shirika lisilo la kiserikali la Kifaransa linalohusisha waandishi wa habari wasio na mipaka RSF wamekusanyika nje ya jengo la Eiffel wakiwa wamebeba mabango yenye picha za waandishi wa habari waliouawa akiwemo Jamal Khashoggi aliyeuawa mwezi jana kwenye ubalozi wa Saudi Arabia wa Istanbul. RSF linasema kwamba wanachama wake 77 wakiwemo waandishi wa habari 62 wameuawa mwaka huu 2018 na 337 kuzuiliwa gerezani. Na jaji ambaye amebadilisha siasa za Brazil kwa kuchunguza na kuwafungulia mashtaka ya ufisadi maafisa kadhaa wa ngazi ya juu, Sergio Moro amekubali nafasi ya kuwa waziri wa haki baada ya kuteuliwa na rais mteule Jair Bolsonaro. Uteuzi wa Moro unafuatia hatua zake za kuchunguza wizi mkubwa wa pesa katika kampuni ya mafuta inayomilikiwa na serikali ambao umpelekea idadi kubwa ya wanasiasa na maafisa wa ngazi ya juu serikalini kuhukumiwa jela. Moro atasimamia wizara yenye mamlaka makubwa zaidi nchini Brazil inayounganisha wizara ya haki pamoja na wizara ya usalama wa umma. Marekani Donald Trump amethibitisha ripoti kwamba msemaji wa wizara ya mambo ya nje ya Marekani Heather Nauert amezingatiwa sana kujaza nafasi ya balozi wa Marekani katika Umoja wa Mataifa. Endapo atateuliwa, Heather atachukuliwa nafasi ya balozi Nikki Haley ambaye alitangaza kujiuzulu mwezi jana bila kutoa maelezo zaidi. Nauert alikuwa mwandishi na msomaji wa habari katika kituo cha habari cha Fox News hapa Marekani kabla ya kuteuliwa kuwa msemaji wa wizara ya mambo ya nje mwaka 2017. Na maelfu ya wafanyakazi na wakandarasi katika kampuni ya Google wamefanya maandamano ya muda mfupi nje ya ofisi zao za Asia, Ulaya na Amerika ya Kaskazini wakipinga ubaguzi wa jinsia, ubaguzi wa rangi na madaraka makubwa yasiyo na kipimo kati ya wakubwa wao kazini. Katika makao makuu ya kampuni ya Google mjini Mountain View, California, mamia ya wafanyakazi wamekusanyika katika ua la kampuni hiyo wakiwa wamebeba mabango yanayosema kwamba mambo si sawa katika kampuni hiyo.